Nimekuja kwenu na nina ushauri tu nataka nitoe siku ya leo. Nataka nikwambie ndugu yangu kwamba hayo yote unayopitia katika maisha yako, sio wewe ndio wa kwanza, watu wengi wanayapitia sana. Lakini nataka nikwambie ni kwamba wewe sio yale yote uliyoyapitia katika maisha yako, bali wewe ni yule jinsi ulivyoinuka tena baada ya hayo yote uliyoyapitia. Uliinukaje ndugu yangu baada ya ugumu wote wa maisha uliopitia? Ni kwamba haukukata tamaa, ulisimama kidete na ukakataa kabisa kukata tamaa katika maisha yako. Na wewe ni shujaa wa kimya. Nikwambie ndugu yangu ni kwamba jiangalie na jicho la mwanga kwa sasa, na usijione kwa jicho la jana tena, maana wewe tayari umekataa kuanguka. Lakini kuanguka ni kawaida katika maisha, lakini wengi pale wanapoanguka, wachache ndio wanasimama tena na kuweza kupiga hatua mbele katika maisha. Wewe ni shujaa katika wale washindi na wewe humu ndani. Nataka nikwambie kwamba usijihukumu kwa makosa, bali jiheshimu kwa kusimama tena. Maana kuanguka sio mwisho wa maisha. Wengi wanaanguka, lakini wachache ndio wanasimama. Na wewe umesimama pamoja na wale waliosimama. Yale yote uliyoyapitia, acha yapite, na uanze mambo mapya. Maana wale wasiokata tamaa katika maisha wanasonga mbele na wanakuwa washindi. Kama na wewe unaamini kwamba hata kama uliyapitia yale jana na leo waweza kubadili hali hilo uliyoipitia, weka comment yako hapo ili tuweze kujua namna gani ulifanya mpaka kufikia hapo ulipo kwa sasa. Maana kuna wengi wanatamani kufika hapo, lakini hawajapata siri ya kufika hapo ama siri ya mafanikio. Maana wameanguka, lakini wachache walisimama. Weka maoni yako hapa tuweze kujua ulifanya namna gani ili wewe uweze kusimama tena. Maana wewe sio yale uliyoyapitia, bali ni namna ulivyosimama, sawa, na ukasimama na nguvu ya kutokukata tamaa na ukapiga hatua. Asante sana na Mungu atatubariki wote. Amen.